The Kenya Tea Development Agency, KTDA management in Embu County has agreed to address grievances raised by tea farmers to avert a planned tea boycott. KTDA board manager Samuel Ireri held a meeting with the Embu County Government Agriculture Minister Patrisio Njiru and tea farmers' representatives, where they agreed to look into the farmers' welfare. Among some of the issues to be addressed are the time spent in tea buying centers, low monthly payments, low bonuses and mini bonuses, among other things.
Tume achieve some milestones na tumewaeleza kuwa it's only misunderstanding between Kusto and KTDA. Sauli mkulima anachuna green leaf na tunauza made tea ile iko na conversion factor ya 4.5. Sasa tumekuja tukieleanwa na tumekubaliana some of the simple operation issues kama hii ya mkulima kuchelewa kwa mbanda. Juzi tumekuwa na mkutano ya zone, tumekubaliana mkulima atoke kwa mbanda mapema.
24 shillings or 25 shillings after 12 months. That's really not money. What Kusto is feeling is that mkulima is not in business. KTDA takes mkulima kama mtumwa. Anaenda kwa chai lakini hapati kitu kutoka kwa chai. In fact, the master here is the KTDA and the directors. They enjoy everything. Mkulima just suffers in the tea farms.
Ni misunderstanding, hawaeleanwi, Kusto hawaelewi vile KTDA wanafanya. So vile tumefanya, tumewaleta pamoja, tumekubaliana tutakuwa tunakutana. The next meeting iko less than a month, tutakaa chini tuite all the stakeholders wa tea industry, tukubaliana so that wote wakuwe wanasoma kwa kurasa moja ili waeleanwe KTDA wanafanya nini, mkulima anafanya nini, Kusto wanafanya nini.